A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wapendwa watukufu, katika siku hii ya leo moja kwa moja hebu twende tukaangalie kufungua mambo yako yote kwa kutumia Suratul Ikhlasi. Fungua kila kilichokuwa kimejifunga katika maisha yako. Fungua vitu vyote kwa kutumia Suratu Al-Ikhlasi. Suratu Al-Ikhlasi ina siri kubwa sana. Suratul Ikhlasi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kuuliza akasema, naomba mnisomee. Alisema, naombeni mnisomee, yani atakayemuoa binti yangu ni yule ambaye atakayeweza kusoma msahafu mzima kwa muda wa dakika 10 tu, anisomee mashafu nzima. No, so dakika 10. Atakayeweza kusoma msahafu mzima katika nyinyi akamaliza wa kwanza kuwazidi wenzake. Hivyo kaeni hapa, nyinyi mnamtaka binti yangu Bi Fatima, basi yoyote atakayewashinda wenzake kwa kuusoma msahafu mzima, huyo ndiyo atakayemuoa binti yangu. Sikiliza maajabu ya Allah haya. Basi maswahaba wakapangana, watu wakafungua mashafu wakaanza kusoma Qur'ani. Walipoanza kusoma Qur'ani, ndani yake kulikuwa kuna Sayyidina Ali ambaye ni babul ilmi, ndio mlango wa ilmu. Basi wakawa wanasoma, lakini ghafla ndani ya dakika kama 5 hivi Sayyidina Ali akasema nimemaliza. Maswahaba wote wakasema, huyu katuongopea, hatukubali. Yani tunaanza tu, tunaanza tu, bado si tupo aya za ngapi, hata sura za kwanza bado hatujamaliza. Mwenzetu anasema kamaliza, haiwezekani, anatuongopea. Mtume akasema hapana, msiseme anawaongopea, tumuulize amesomaje somaje mpaka amemaliza zote kwa pamoja, msahafu mzima kwa dakika hizi chache sana. Walipomuuliza Ali, wewe umemaliza vipi Sayyidina Ali kwa haraka kiasi hicho? Sayyidina Ali akamwambia Mtume, mimi nimemaliza kwa staili hii. Ipi? Akamsomea qul huwallahu 3. Akamwambia hii nimemaliza msahafu mara ya pili sasa. Nafahamu ya kwamba ukimaliza kusoma qul huwallahu 3 ni sawa na umesoma msahafu mzima. Kwa mimi nilipoanza tu kusoma msahafu nikasoma qul huwallahu 3, yalla khalastu, nimemaliza. Pale pale Mtume akasema ni kweli umemaliza kusoma msahafu mzima, na Mtume akamuozesha Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Sayyidina Abu Bakar amepata ushindi wa kishindo. Kwa hiyo Suratul Ikhlasi ukiisoma mara 3 ni sawasawa na umesoma msahafu mzima. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa tazama jinsi ilivyo Suratul Ikhlasi na maajabu. Yaani wewe fikiria kuisoma kwake mara 3 tu umesoma msahafu mzima. Sasa unaonaje sura ilivyokuwa ina siri kubwa? Alafu sura hii uisome tuchukulie zaidi ya mara 3, alafu Mwenyezi Mungu aache kukukunjulia mipango yako. Basi wewe utakuwa una ajenda ya siri ambayo unaifanya tusiyoijua sisi wenzako. Lakini nakuhakikishia kama Suratul Ikhlas ukiisoma inavyostahiki, basi Mwenyezi Mungu atakukunjulia mipango yako. Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako. Haya ni mambo ambayo ulamaa wameyafanyia majaribio makubwa na yameweza kutoa majibu mazito, na ndio maana wameweka katika vitabu vyao. Sio vitu ambavyo vimebumbwa bumbwa tu, ni vitu ambavyo vimefanyiwa kazi na vikaonesha majibu na majawabu yaliyokuwa sahihi kabisa. Sasa basi, namna ya kuweza kuisoma hii Suratul Ikhlasi, Utakachokifanya, utachukua udhu wako safi, udhu kamila. Kisha baada ya kuchukua udhu safi uliokamilika, elekea kibla, swali rakaa mbili. Wakati unaswali rakaa mbili, rakaa ya kwanza soma kama kawaida, rakaa ya pili pale mwisho kwenye kusujudu, pale ndo kwenye mambo. Wakati unakwenda kusujudu pale sasa mueleze Mungu mambo yako pale pale katika sijida. Na pale pale katika sijida unatakiwa uisome Suratul Ikhlasi mara 21 ukiwa umesujudu, umesema mambo yako, mwambie Mwenyezi Mungu akufungulie mipango yako, maisha yako, alafu soma Suratul Ikhlasi mara 21 pale pale. Kisha ukishamaliza rudi, alafu toa salamu. Al-Ikhlasi hapa tunamaanisha ni qul huwallahu ahad mpaka mwisho. Hiyo ndio Suratul Ikhlas mara 21, 21 marra. Kisha baada ya kumaliza hayo utarudi sasa, utatulia, utatamka maneno haya mara 111 ya kwamba la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah utaitamka mara 111. Kisha baada ya hapo utasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hiyo utamswalia Mtume na ahli zake na sahaba zake wote kwa pamoja. Utamswalia Mtume kwa sigha hiyo mara pia 111. Wallahi, dua hii ifanye kwa muda wa siku 7 mfululizo, iwe ni nyakati za usiku pametulia kabisa. Na kuhakikishia we ndugu yangu, kama endapo utaifanya dua hii ipasavyo, basi ukishamaliza kufanya lala, kesho tena fanya lala, basi na kuhakikishia siku 7, na kama utaweza utapenda fanya zaidi ya siku 7, basi nakuhakikishia hautoweza kuchukua muda mrefu, mambo yako yote yatafunguka. Kila lililokuwa zito katika maisha yako litakwenda kuwa jepesi kabisa, na utastafidi, utafurahi. Mipango yako yote ya ndoa, mipango ya kazi, biashara zako, maisha yako, watoto wako, kila ulichokuwa unakikusudia kiwe wazi, basi kitakwenda kukunjuka, kitakuwa sawa na kitakuwa chepesi na mambo yatakuwa safi na salama. Hiyo ndiyo siri ya kwenda kufungua mipango yako kwa kutumia dua, ambapo dua hii tumeifundisha katika siku hii ya leo insha Allah. Naomba sote tuweze kuifanyia kazi. Lakini pia kwa yoyote ambaye atakayefanya dua hii, basi usisahau kutoa sadaka kwa mayatima, kwa wajane. Kama Mungu amekwisha kukunjulia mipango yako, hata kama hajakukunjulia, toa sadaka wakati unaisoma dua hii, ili Mungu aiupdate zaidi dua yako na mambo yapate kukaa sawa sawa insha Allah. Mwisho kabisa niseme kwamba usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili upate kujifunza mambo mengi sana. Lakini kingine naomba nikuombe wewe ambaye ni binti na unahitaji nusra. Yupo mtu mmoja aliniuliza katika message, alinitumia WhatsApp, akaniambia, ustadhi, je, sisi Wakristo nasi tunakuwaje? Yaani yeye ni Mkristo naye anataka kujua, je, anaweza kupata nusra? Yes, nusra unapata kwa Mkristo mwenzako, na ukiamua kusilimu basi utaolewa na Muislamu. Kwa kama ni binti wa Kikristo naye anahitaji kupata nusra, apate Muislamu, yalla ruksa. Lakini pia anahitaji kupata Mkristo mwenzake, pia tutalisemea hilo swala lako na utapata Mkristo mwenzako. Hatubagui dini wallahi, hatubagui, kwa sababu tunaamini Mkristo akiolewa na Mkristo mwenzake ndoa inaswihi. Sio kwamba eti Mkristo akiolewa na Mkristo ndoa haiswihi, la hasha lillah. Mkristo akimuoa Mkristo mwenzake kwa ndoa ya halali wakafunga ndoa, hiyo ndoa inaswihi. Na hata wakisilimu wakaja kuwa Waislamu hawaruhusiwi tena kufunga ndoa upya, kwa sababu ndoa yao ni halali na inaswihi.
Ukitaka maswali mengi zaidi njoo katika comment, aidha katika WhatsApp tutakujibu insha Allah. Kwa hiyo tunawakaribisha wadada wanaohitaji nusura ya ndoa, njoeni, njoeni, tutakupokeeni. Simu yangu kidogo ilileta usumbufu kwa wale ambao mlikuja inbox katika WhatsApp yangu, pengine mmeona hamjajibiwa, mnisamehe sana. Hivi nilipo nataka niipeleke kwa fundi akairekebishe kidogo tu, imeleta ukakasi, ikae sawa, alafu nijibu message zenu zote. Na tatizo sio kubwa, ni system charge tu ndo imekufa, kwa hiyo haipati charge hii simu nyingine naitumia. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kwenda kuchomoa ile system charge na kuitupa na kupeleka system charge nyingine, akichomeka charge inaingiza, basi naichajisha, natazama message zenu, kila kitu naona kila kitu na ninaweza kukujibuni insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba tunaomba sasa tusikilize tangazo ambalo linakujia kwenu kutoka kwetu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint, kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahman kuna jina tena lingine ambalo linatibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu. Tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya, unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani?
Ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Albariu. Sasa basi hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu, tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali na uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.